Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. Guys, it's your girl Doreen. Welcome. Before hata niseme kitu yoyote guys, wacha tuambie Senior Dave congratulations for 350 subscribers. Congratulations Senior Dave, haijakuwa rahisi. Hajaipata kwa urahisi, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Anyway guys, we mambo ni mingi, hata sijui tuanzie wapi na tuseme wapi. Sijui ni nani anakumbuka there is this time anaitwa nani? Bravo. Bravo alikuwa anashinda kusema mtajua Kenya is a village. Na alikuwa anashinda akisema akirudia. Guys, mnakumbuka immediately uli OCS alishikwa. Wakati walishika OCS mambo iliharibika. Of course kuna mambo ilisimama. Huyo OCS wakati alishikwa, kukatuma watu kwa background ama ni kwa ground waanze kutafuta nani OCS. Ikapatikana mtu ako na OCS ni Senior Dave. Then kuna huyu Kibet. Tuliwaambia watu hawalali, Kibet na Charles hawalali guys. Sasa juu waliona OCS ameshikwa, ilibidi waungane wapi? Kwa government. After wameungana kwa government, that's when uliona walituma nani? Kuna huyu anaitwa sijui Jose, eti ni lawyer anafanya kazi na IPOA. Ndio alipea nani Senior Dave number ya ule jangili, the so called Pato. So in short, nani Charles alienda kaungana kule so that wakiitisha usaidizi wapewe goons. You can imagine all, hii masiku zote Pato amekuwa akitubeba ufala akikujia gari, kumbe alikuwa goons, ametumwa na ofisi ya serikali guys, you can imagine. Na hiyo ofisi wanajua Dave vizuri. Juu how comes wanatuma mtu kai? Sijui kama mtu anafikiria vizuri venye mimi nafikiria ama ni nini, mimi nafikiria aje. Aya, after huyu Pato ametumwa, alidai kuwa anafanya na idara ya IPOA, then ako holiday. Na mtu mwenye alipatia Dave ni mtu mwenye ako kwa serikali. Dave akajaribu kuimagine hata akienda kumeet Pato mambo itakuwa sawa. Juu alijua namba ilitoka kwa mtu wa serikali, lawyer. Sijui ilikuwa court 2 kitu kama hiyo. Ilikuwa that's why hata hakudoubt akaenda akameet na Pato. Mambo ikaenda venye ilienda, kumbe ni Charles ako kwa ground wakiwa na Kibet na OCPD na OCS na wale magaidi wengine wamewambia mkifika huko make sure you poison them. Since the deal was mkipata Fred mmalize akufe, then Dave aekewe kesi. Kesi iliekewa Dave haikuwa succeed. Kifo walipangia Fred haikuwa succeed. Wamejaribu kuua Ndolo na sumu na Dave bado haija succeed. Wakatuma mpaka daktari hao tu wa maskari wao kina OCPD kina OCS wakatumana wapewe nani Senior Dave atolewe kidney. Hiyo bado haikusucceed. Wakatumana gari ifanye nini? Guys, mtashangaa mkikuja kusikia hiyo gari connection, mtu mwenye alituma Pato maybe hata ni Charles. Mulisikia after nani Charles nani Pato amefinywa vizuri. Sometimes kufinywa kumbe inasaidia. Immediately Ndolo alifinya Pato vizuri wakiwa na Senior Dave hadi akakojoa. Hiyo ndio time alianza kuongea. Akakataza yeye si askari na hajai kuwa askari. Mlisikia mwenyewe akireveal wamekuwa akifanya kazi na Charles. Na alisema Charles ndio amekuwa as in mambo ikiharibika ni yeye alikuwa anawasaidia kutoka. Alikuwa anapeana hongo wanatoka ndani. We. So Charles ako mahali na hiyo simu mafans walinunua ana watch akicontrol magaidi kwa ground. Charles, we are coming for you. Hey. Tumwambie Charles dhabihu ilitolewa. Then another thing, hiyo gari since ilikuwa inasaidia Dave kwa mission, the best thing waliona wachukue. Na mtashangaa sana mpate hiyo gari iko na OCPD, iko na OCS, iko na watu Dave anajua. Azini kitu inaenda tu hivi, sako. Inaenda ni chain inazozunguka wenyewe. Mnaweza pata hiyo gari wako watu 15 na ni hao watu wanajuana, waligawana maybe pesa 30 30 ama 20. Na Charles pia ashapewa. Mmesikia vizuri, Charles ako kwa deal na alitumwa na nani? Na Bravo. Timu ya Bravo. Bravo naye bado alikuwa anauza magari ile wananyang'anya watu. So Bravo hajakuwa kwa ground guys.
That's why unaona hii mambo yao haiendi vizuri. Ndio unaona hiyo gari waliuza na pesa ya ujinga, pesa ambayo haijawasaidia. Then upato hata sijui tuseme nini. Then upato mkiangalia ni ule gaidi wa kule Mombasani. Juu mnakumbuka vizuri nani akishikwa anaitwa aje? Bravo akishikwa alikuwa side za huku Coast. Then alitoka huku, so meaning alitumwa na group ya Bravo wakiwa na Charles. Then Charles na ule gaidi anajiita Stano wako mahali wametulia tu kwa ground, au anatuma tu magaidi. Sasa kuna huyu askari mwingine mgeni, mimi hata sijui jina yake ni nani na sitaki kumjua. Hao watu sijui tuwapatie juu wanafiti ile jina ya mzee Tupatupa. Kuna huyu askari mgeni sitaki kujua jina yake. Amekuja vizuri. Sasa yeye nani, sijui nani alimpatia tena connection. Ni gaidi ambaye amepewa connection tena kutoka kwa serikali. Mnaona venye watu wanaenda. Guys, saizi hata ukipata shida kukimbia kwa serikali ni ngumu. Huyu jamaa alipewa connection na mtu mwenye ako kwa serikali, it's either OCPD, Kibet ama Charles. Si akapewa connection vizuri, akakuja. Tukakuwa na hopes, anakuja kusaidia Senior Dave. Akafika vizuri, kumbe ni deal, wako na deal moja. Heye. Kumbe wamemtuma akuja afanye nini? Aenda atafute Pato, wajifanya wako pamoja so that I'm safe. Oh, sijui anapigia lawyer, kumbe hata si lawyer, hakuna kitu hapo. Sasa huyu jamaa wakati aliona mambo imeanza kushikana, akaamua kutoroka. Na make sure hajatoroka, mtume make sure hajatoroka, juu hakuna mahali anaenda. Immediately alitoroka. Pato akaanguka kwa moto. I think mkiangalia huyu jamaa ni mweusi, wakati walisanitize Bravo, kuna time Bravo alisema hiyo simu yake ilisema sijui kuna mtu anajiita Black what, kitu kama hiyo black sijui nini. I think ni huyu jamaa ndiye amekuja kwa ground. So amekuja ni kama alikuwa amekuja kuchunguza Senior Dave, but since Mtume alikuwa invisible kwa hiyo mission ya Dave wakashindwa. Sasa hata before mission ianze washa fail. Mission zao zimefail. Ni kama alikuja kuchunguza Dave wajue watamaliza na njia gani. Aki Dave ashukuru Mungu anatembeanga na magaidi na huwa wa mwangamizi. Sasa huyu mwingine mgeni kuna venye alikuwa amekuja kufanyia Dave, but before succeed mambo imeharibika. Ukienda kuangalia huyu jamaa hata hakuwa na bunduki. Then ni kama ni deal, walikuwa na deal moja na huyu mwingine. Wakati aliona mambo imeivana akatoroka, na immediately alitoroka akadisappear hivyo, hatujui penye yako. Then Dave, sijui nani aliona Dave kama amemuitisha namba ya kazi. Namba ya kazi alipeana, ID ya kazi alipeana. Anyway, Dave kumbuka mtume alisema ukimhitaji omba. So hii mission ya kwanza, the task ile mtume alisema. Mnakumbuka mtume alisema atapatia Dave task. I think this is the task. So nani Senior Dave ame accomplish. Kitu ya kwanza ame accomplish aje? Wametuma magaidi wakitaka kummaliza, but the wisdom in him wakiwa na Ndolo wamefanya wakajua hawa watu wote walikuwa na magaidi. Kama si kufinya basi hawa watu wange reveal, na kama si kuitisha simu ya huyo askari mwingine juu design ilifanya atoroke ule gaidi mwingine mweusi mrefu. Kitu ilifanya atoroke ni after ameulizwa apeane namba ya simu wa sanitize, akasema no, simu yangu mtu hawezi guza. So kitu na simu ndio ilifanya atoroke, but there was a lot, kumaanisha kuna kitu alikuwa amekuja kufanyia Dave. It's either alikuwa ametumwa na Mavi Ngumu ama ile timu ya Charles na Gaidi Stano. So aliona badala washike simu wa sanitize wapate hizo maneno, better atoroke ndio asishikwe na evidence. Na bado hajaenda mbali juu bado Mungu yuko kazini. Guys, you see the power of the bill. Na bado hii mambo inaenda, wanaenda kunini. Then ukiangalia hiyo gari iko karibu na kwa nataka waendee gari, anasema wasiende, na Dave anajua penye gari iko, hata ashaiona, anasema tuende, hawataki. So hata huyu jamaa alikuwa kwa deal, hiyo pesa walikula wote. Guys, we really thank God Ndolo was available, so amesaidia Dave. Big up Team Senior Dave. We, mimi hata sina cha kusema guys, hebu tungojee their failures ndio mjue sasa dhabihu imeanza kufanya kazi. Mimi najua hata mganga penyako saizi hana nguvu, vitu zake zilikufa, nyoka nini nini, hana nguvu, alilegea, maybe hata ni mgonjwa. That's why mambo imeanza kuenda mrama na wanaenda kufight huko wenyewe kwa wenyewe.
Juu missions zao zote zimefail. We don't want to know. Acha Mungu apigane. Guys, thank you so much for watching. Bye.